Wanabiashara jijini Nairobi sasa wamechukua uamuzi mpya kulinda mali zao dhidi ya wahuni nyakati za maandamano, ambapo wiki jana katika maandamano ya Gen Z hasara kubwa ilikadiriwa na wanabiashara hao baada ya wahuni ambao walitumia nafasi ya maandamano kupora mali za wanabiashara jijini Nairobi. Wamechukua hatua hii ili kupunguza uwezekano wa kupoteza mali zao ambazo wanakwepa hasara zaidi ambayo walipata wiki jana.
Najua maandamano kila wakati inaanzaga peacefully, lakini wakati inaendelea kuisha, wana target maduka yale, maduka ile wanafikiria kuna bidhaa muhimu wale wanaweza pora waende nayo.
Kuweka uzio wa chuma na kuhamisha baadhi ya bidhaa ni mojawapo wa hatua ambazo wamechukua kuepuka hasara za mamilioni ya pesa. Ni jambo lililotiwa motisha na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja baada ya kusema kuwa maandamano ya kesho yanatarajiwa kuwa ya amani na yanayozingatia sheria ya kikatiba.
I call on the National Police Service, as we have discussed, to exercise professionalism in handling the protests, ensuring that the safety and the dignity of every Kenyan is protected all through the day. Fellow Nairobians, my administration has made arrangements to provide essential support as may be required.
Biashara pia wamesema haina haja ya kufungua biashara zao hapo kesho ili kuona kwamba wanaepuka machafuko yanayosababishwa na maandamano hayo.
So kesho you're not planning to open so that at least we be safe, and then pia hakuna haja ya waste time, tunakuja tu maandamano kushinda kaa tumefunga.